Mwenye la kusema na akasema, nafsi yake hubaki huru na siku zote hupata amani ya nafsi. Ila mwenye la kusema na akahisi ana haja ya kulisema kisha akakaa kimya kwa kujipa moyo acha liende, ili hali moyoni bado linamfukuta, basi huyo ana maumivu na vidonda vikubwa sana moyoni, na ugonjwa utakaomtafuna milele yote ni mgogoro nafsi, yaani ugonjwa baina ya wewe na nafsi yako. Ila sio kila lisemalo sharti ulielewe, maana kuna baadhi wamefanyika kusikia na kutokuelewa na kutizama pasina kuona. Ila fahamu, penye maneno 10 uyaonayo ya kipuuzi, huenda ukaambulia moja litakalokulinda ili usijionekana pia mpuuzi siku za usoni. Hivyo si vyema kupuuza. Always huwa nawakumbusha kwamba sio kila mwenye kuongea husikilizwa, hivyo mwenye kufanyika kuongea na akasikilizwa, basi huyo ana kipawa hicho. Yule msemaji aliyeitwa majina mengi na wengine wakambeza na kumuona hana la maana, ili hali akiongea pia wanakuja na kumsikiliza, basi nikatambua huyo pia ana kalama ya uzungumzaji, nasi hatuna budi kumsikiliza. This is E-Trending ya Rick Media, tayari kukusogezea tamko ama ahadi ya kichaa msema kweli anavyojiita yeye Konki Master alimaarufu kama Dudu Baya, ambapo yeye ametoa ahadi kwa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba kuna kitu anabidi akiseme. Mimi naitwa Kid the Best kudondoshea trending story hii ya jamaa yetu Bana Konki. Kama utafahamu kwamba Dudu Baya kwa muda sasa amekuwa ni mtu ambaye ameteka sana mtandao kwa matamko yake mbalimbali, kwa maneno yake mbalimbali ambayo huwa anayatoa pale ambapo anahisi ana la kuzungumza na watu wake. Tunafahamu Dudu Baya aliwahi kutake headlines mara baada ya kuweza kutaja listi ya mambo mengi sana ambapo ikawa trending story sana mitandaoni. Dudu Baya huyu huyu aliwahi kuzusha mambo mengi sana ambayo alikuwa anadai kwamba anaongea kwa imani yake ambayo yeye anayo, lakini pia kwa ukongwe wake katika game, kitu ambacho watu wamekuwa wengine wakivutiwa naye na kumsikiliza kwa anayokuwa anayasema, lakini pia wengine wamekuwa wakimwattack na kudai kwamba aache uzungumzaji wa namna hiyo. Dudu Baya aliingia kwenye tafrani siku kadhaa zilizopita na Baraza la Sanaa Tanzania mara baada ya kutoa matamko ambayo ama matamshi ambayo waliyatafsiri tofauti, umeona, na yeye kuweza kuitwa moja kwa moja katika baraza na kuweza kukanywa kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwamba mtandaoni trending story ni kuhusu suala zima la kijana Meshak, ambaye Meshak huyu ni mshindi wa shindano kubwa kabisa la kusaka vipaji vya uimbaji Tanzania linalofahamika kama BSS Bongo Star Search kwa mwaka 2019 2020, ambapo kijana huyu basi aliweza ku make headlines mara baada ya yeye kuweza kwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza, ambapo yeye alienda kudai madai yake ya kwamba hajakabidhiwa zawadi yake ile ya fedha taslim na badala yake amepewa shilingi milioni 1 badala ya milioni 20 ambazo aliahidiwa kupewa mwanzoni na baadaye kumaliziwa zile 30 katika kuendeleza kipaji chake. So Dudu Baya alikuwa na la kuzungumza na akaweza kutilia neno pia kwenye moja kati ya interviews ambazo aliweza kufunguka kuhusiana na swala hilo, na ni kwa muda sasa amekuwa akitetea sana maslahi ya wasanii, na si mara ya kwanza kwa msanii Dudu Baya kuweza kuwataka ama kuwazungumzia waandaaji wa mashindano kama haya ya BSS, na alizungumzia swala hilo na kudai kwamba kuna namna ambayo inabidi ifanyike pia na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Katika kuelezea hilo basi, kwenye caption yake ambayo aliweza kuandika Dudu Baya kupitia akaunti yake ya Instagram akitumia Konki Tatu Master, aliweza kumention kitu ambacho kikaleta attention, lakini pia kimekuwa gumzo kidogo na watu wanatamani sana kufahamu kipi kinafuata baada ya hile aliloweza kuliandika. Alizungumzia yote, lakini mwishoni akaweza kuandika kwamba kesho nitatoa siri nzito ya Diamond Platnumz. Umeona, yani kesho nitatoa siri nzito sana ya Diamond Platnumz. Akamaliza na hashtag zake ambazo ni hashtag Mamba for life, Mambas for life. Akamtag Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz, akammention pale Mkubwa Fella ambaye pia ni moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, akamention ukurasa wa lebo ya Diamond Platnumz WCB Wasafi, alafu akamention waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Harrison Mwakyembe, akamention katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, alafu akamention Juliana Shonza, akalimention na akaunti ya Instagram ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Sasa watu wamebaki njia panda kuwaza kwamba nini ambacho Dudu Baya amekusudia kwenda kukizungumza siku ya leo, ambapo jana ndo amepromise kwa ni siku ya leo pia amekusudia kwenda kukizungumza kumhusu msanii huyu mkubwa kabisa Afrika akitokea Tanzania Diamond Platnumz. Na tunafahamu kwamba kama tuta flashback kidogo siku za nyuma, basi utafahamu kwamba kulikuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Dudu Baya Konki mwenyewe, umeona. Na tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao walitumia nguvu kubwa sana na kuweza kumrudisha Dudu Baya kwenye map basi walikuwa ni Wasafi, ambapo wakampa kolabo na Rayvanny, umeona.
Ilikuwa ni Konki ile na ikafanya vizuri pia. So ilikuwa ni watu wake wa karibu sana. Tunafahamu pia tu kibao ambazo wamepiga nao kupitia Wasafi Festival na maeneo mengi sana ambayo wameshirikiana Konki pamoja na Wasafi, nikimzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia utafahamu kwamba kipindi ambacho Dudu Baya amekuwa karibu na Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi, basi ndicho kipindi ambacho aliweza kuattack sana Clouds Media. Umeona, kwa kudai kwamba kunyonya wasanii maslahi, umeona, akilinganisha na pesa ambayo analipwa labda upande wa pili wa Wasafi Festival, umeona, akawa anatoa mengi sana ambayo alikuwa anayahisi yeye kwamba ni sahihi kwake. So kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na exclusives nyingi, na Dudu Baya amesikika kwenye baadhi ya interview na matamko yake kadhaa akinukuliwa kwamba akidai anawajua sana upande wa pili, yani upande wa Clouds Media anawajua sana, na pia anawajua sana Wasafi, umeona eh? Na mara zote amekuwa akiwatetea sana Wasafi kwa kipindi hicho chote mpaka kile kipindi ambacho ilikuja kutokea sintofahamu ya kati yake yeye na timu ya Wasafi ambayo alitoa tamko kwamba bana, sitaki ngoma zangu zipigwe Wasafi Media, na alipokuja kuulizwa alidai kwamba zilikuwa ni tofauti za hapa na pale, na akadai kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wana limit kwamba usiongee bana, kama vile unachafua image yetu na nini, kitu ambacho Dudu Baya alikataa na kudai kwamba hawezi kuwa chini ya mwamvuli wa mtu, yeye anaamini katika yeye, nguvu tatu bana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So Dudu Baya amekuwa na matamko yake na misimamo yake kwa muda mrefu sana ambayo ni ngumu sana kuielewa, ni hatabiriki. Umeona, anaweza akaje hivi akaje hivi, so imekuwa ni kitu fulani cha tofauti. Na mara zote watu wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na Wasafi, amekuwa akidai kwamba anawajua kiundani. Kwa hiyo anasema kwamba anawajua tangu wanaanza, anawaona na nini wadogo zake. Kwa hiyo kuna mambo mengi pia. Diamond ndo anamjua kabisa kabisa kabisa, na kuna kipindi pia aliwahi kutamka wazi kwamba walitaka kumpiga ngwara wakamshindwa, umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo anayajua, na hichi ndo ambacho kinaendeleza ile hamu ya watu kuwa juu kabisa kutaka kufahamu kwamba Dudu Baya Konki Master mwenyewe anataka kuongelea nini, kwa sababu tumeona sakata la Meshack, lakini hapo hapo as a breaking news naweza kusema kwamba akawa brief watu kwamba anataka kutoa siri nzito ya Diamond Platnumz. So kuna taharuki ambayo inaendelea pia kuhusiana na hilo, na watu wakitamani pia kujua kipi kinachokuwa kinaendelea. Lakini mbali na yote ambayo ameyazungumza kumuhusu Diamond Platnumz baada ya kuahidi kutoa tamko hilo, lakini pia kumuhusu kijana Meshack ambaye ni mshindi wa BSS Bongo Star Search msimu 2019 2020, yeye pia amemzungumzia meneja wa Diamond Platnumz kwa undani wake na kwa issue zao ambazo yeye amedai kwamba anazifahamu kiundani. Mkubwa Fella ambaye pia ni diwani bana kata ya Kilungule kule, na amedai kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hayako fair, na akasema kwamba amemtaja live na kuwatag kwamba mheshimiwa bana ajaribu kudeal naye, akidai kwamba ni moja kati ya watu ambao wanarudisha sanaa nyuma kwa mtazamo wake yeye Konki Tatu Master, akidai kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hayako fair, akimtaja pia kuwa moja kati ya sababu ya uvunjifu kabisa wa kundi la ama uvunjaji wa kundi la Yamoto Band, moja kati ya makundi mazuri sana ambayo kwa kimuunganisha Aslay, Mbosso ambaye sasa hivi yuko WCB Wasafi, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella, akimtaja kwamba bana Mkubwa Fella inabidi aangaliwe, ni moja kati ya watu ambao wanaua kabisa sanaa yetu ya Tanzania. Hayo ni maoni yake ambayo nadhani si mara ya kwanza umeona kwa yeye kama yeye Konki Master kuweza kuzungumzia hili, na huwa anazungumza in details sana kumaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye ana uhakika na ambacho anakuwa anakiongea. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi sana ambayo ameendelea kuyaongea, na si mara ya kwanza pia amekuwa akiattack sana kuhusiana na masuala, na kilio chake kikubwa ilikuwa ni kuhusiana na siasa kuingizwa kwenye sanaa, kitu ambacho huwa siku zote anakipigania sana, na nafikiri kwa mfululizo wa interviews zote ambazo amekuwa akizifanya hivi karibuni na machapisho yake katika mtandao wa Instagram pia yalikuwa yakimlenga sana sana Madam Rita kuhusiana na BSS, lakini pia Mkubwa Fella. Yani sijui imekuwaje yeye na Mkubwa Fella, kuna kitu fulani behind ambacho ni kikubwa sana ambacho inaonekana jamaa bado kinamsumbua nafsini na anatamani pia kukizungumza. So huenda hili la ambalo anataka kulizungumza kumhusu Diamond Platnumz huenda likamgusa pia moja kwa moja meneja wake Mkubwa Fella, kwa sababu ameonekana kutajwa sana. Kuna kipi behind ndo ambacho tunatamani kukifahamu pia, kwa sababu mention ya Mkubwa Fella imekuwa nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Nafahamu pia aliposti short clip ambayo anafanyiwa interview na akadai kwamba atawakera sana akaandika Madam Rita BSS na Mkubwa Fella, umeona, na akakumbushia kesi za nyuma za kina Kayumba bana, umeona, ambao pia waliwahi kuwa washindi wa BSS. So kuna mambo mengi sana. Diamond kuhusishwa hapa ndio point ya msingi ambayo wengi wanasubiri kuona nini ambacho DUDU Baya amekusudia ama amedhamiria kuweza kukizungumzia kumhusu yeye pamoja na labda management yake, kwa sababu anawatag wote hapa, kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella. Kwa hiyo kuna chochote kitu kama kitaenda kutokea, basi tusubiri tuweze kuona. Sisi tuko karibu kabisa na akaunti yake kuweza kujua chochote kitu ambacho kitatokea na tuweze kukusogezea pia kwenye e-trending ya Rick Media. Kama una maoni yoyote kuhusiana na DUDU BAYA Konki Tatu Chafu Master, utatuambia hapo chini kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media, lakini pia unaweza kutufuata kule kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uwe connected nasi kupitia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Nenda pale katufollow itu, tunakupa link ya kukuleta moja kwa moja YouTube kuangalia yote yale. Kama utakuwa na comment basi iwasilishe hapo, naamini pia itawafikia kupitia platform hii. Hivyo ndivyo ilivyo. Pia mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. This is E Trending. I'm out.